Munga, Munga. Ni mambo gani haya tunaonyeshana kaka?
Na nini mume wangu? Una nini mume wangu?
Hmm?
Mume wangu, nywa maji kidogo utulize moyo, alafu utaniambia kama kuna shida gani.
Shemeji.
Shemeji? Shemeji ana nini?
Hmm? Ah, ni shemeji yako wewe, si kakangu.
Ulipotaja shemeji umenikumbusha. Dadangu alikuwa ananipigia simu, anataka kuja juu hapa kwangu.
Aha. Lini?
Kesho tu.
Ni sawa. Atakuja saa ngapi?
Jioni. Lakini jioni nitakuwa chamani. Wewe ulikuwa na kuomba uende ukamchukue stage.
Dada yako mgani? Ah, yule mdogo kabisa, last born wenu.
Ndio.
Ah. Wanachama kipi? Kwa ule chini kwa vikoba vyako kwa mama Aisha ama?
Ndio. Ndio tuko chini.
Haina shida mkaangu. Nitafanya hivyo. Si turudi kulala basi, japo joto limenikaanga.
Maisha bila mtoto ni kama gari bila dereva, yaani hakuna mahali anaweza songa kabisa. Nang'ang'ana kumfadhili bwanangu ili nizibe aibu yake, ila Shemeji, niachie basi.
Mke wangu, nimekutafuta muda mrefu lakini nimekukosa. Kwani ulikuwa unafanya nini huko?
Hivi mume wangu, kila siku ananiambia umechoka. Ni lini tutapata mtoto wetu?
Hata sijui nikujibu nini mke wangu. Ndio hata hali yangu unaijua.
Hivi tutakuwa tukiishi kwenye chumba kimoja kama mtu na dadake kweli? Munga, wajaribu kutuonyesha nini yani? Huoni hata aibu?
Kwani kuna nini shemeji?
Hivi mkeo akikuona unatembea na wanawake wengine atajisikiaje?
Punguza jazba mpenzi wangu. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Wakati wowote punguza hisia na maamuzi kwa jambo ambalo hauna uhakika nalo.
Hata kama
Shemeji, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Eti shemegi. Hivi we Munga una kaka yupi mbali na Sam mpaka huyu akuite shemegi? Ama ina maana Sam ana bibi mwingine?
Ndio maana nimetanguliza na kusema usilolijua ni usiku wa giza, mke wangu. Ah, huyu ni mdogo wake na shemegi Linet. Mbona kwa hivyo wewe?
Sawa sawa. Nadhani tuendeni nyumbani sasa. Ya, tuende nyumbani. Twendeni shemeji.